Wimbo wa Tetema kutoka kwa mwanamuziki Rayvanny aliyomshirikisha Diamond Platnumz umeondoshwa katika mtandao wa YouTube kwa madai kuwa una haki miliki kutoka kwa mtu mwingine aliyetambulika kwa jina la Salim Kasim. Wimbo huo ni moja kati ya wimbo mkubwa wa Vanny Boy uliompa mafanikio makubwa ikiwemo remix tofauti tofauti pamoja na collaboration na mwanamuziki kutoka Colombia Maluma na kupata idadi kubwa ya watazamaji katika mtandao wa YouTube. Ukiingia katika mtandao huo wa YouTube na kusearch video hii ya Tetema, unaweza kuona kuwa imeshikiliwa na Salim Kasim, na jina hili la Salim Kasim ni jina halisi la producer ambaye alitengeneza mziki huu au wimbo huu pamoja na nyimbo nyingi za Rayvanny pamoja na Diamond. S2kizz, jina lake halisi anaitwa Salim Kasim Maengo, na ukiingia katika mtandao huu wa YouTube utaona jina hili ndio ambalo limeshikilia hakimiliki ya wimbo huu. Sasa ni nini kinaendelea kati ya producer S2kizz pamoja na Rayvanny? Tutaendelea kukujuza kupitia hapa Active Media. Tunaendelea kufuatilia nini hasa tatizo mpaka kufikia S2kizz kuondosha video hiyo ya Rayvanny katika mtandao wa YouTube, video ambayo ilikuwa imeshapata viewers wengi, lakini pia ni moja kati ya wimbo mkubwa sana kutoka kwa Rayvanny katika muziki wake na umeweza kumtambulisha katika mataifa mengi makubwa na kuweza kupata shows kubwa, kolabo kubwa pamoja na remix kubwa. Sasa nini hasa ambacho kimefanya mpaka S2kizz kuondosha video hiyo? Endelea kuwa hapa hapa Active Media, tutaendelea kutafuta hasa nini chanzo cha S2kizz kuondosha hiyo video na tutakujuza. Kama bado haujatufuatilia, subscribe hivi sasa ili uweze kuwa unapata habari zote ambazo tunakuwekea hapa.